Ni wewe. Hiyo kumbe wenye kutangaza uchoyo ni wanaume. Kwa hiyo wanawake sio wachoyo. Hapa tunashuka chini, tunamkokoza yule mjamaa kule alienda anafanyaje? Falama yusafiru al-ghaniyu bakhilu, aliposafiri mtajiri mchoyo, fa ahasahu bawl, akashikwa na choo ndogo. Sala Rasulullah, akashikwa na choo ndogo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad anatuambia kwamba unapopata choo usifanye barabarani, pale tu hapa unakojolea pale, unafanya kubwa pale, viumbe vyote vyenye kupita barabarani vinakulani. Kile mwenye kuona lo, auzubila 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 auzubila, astaghfirullah. Huyu ni wewe na imani yako mkwenda naisha hivyo, ulikuwa naomba majibu haupati tena, ulikuwa na sali na kusali kunapunguka, kwa sababu kulaniwa na Mwenyezi Mungu tayari anaandika ile laana. Kumbe unaposhukuru Mwenyezi Mungu tayari anaandika shukra. Tusifanye hivyo kukojolea pale ama kufanya haja kubwa pale. Fadakhala fi milibani tariq idhan bikaruratu jamil, akaingia pembeni ya njia, anafanya hatua mbili tatu, ufanye choo yako pale. Alipoingia Waislamu, nini ambalo kiona huko? Idhan bikaruratu jamilan, akakuta chupa nzuri inangaa. Fa arada an yarama fi karu sallallahu alaihi wasallam, akapenda aone ni kitu kinangalisha chupa hapo moja kwa moja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa unajua tajiri hatosheke shehe, japo ana mali, anapenda apate gari, apate gari la pili, apate mashamba ya oro, ndio kazi ya matajiri. Sasa hatosheke, anasema nione kenye kwenda ndani ya chupa humo, huenda mna diama, mna oro, mna fedha, mna lulu. Wafataha karuratun, hadithi inakwenda juu hadithi yangu moja, nataka kwenda mjadili yangu ya pili. Wafataha karuratun idhan bijini tawili, alipofungua kifuniko cha chupa kukatoka shetani mmoja mrefu sana ambaye hakuona kimo chake, anaona tu ni miguu, ndio anatoka mle ndani ya chupa. Yule shetani anamwambia kwamba nisu jesu Sulaimanu bin Dauda akhbarani man fataha fa huwa tu'abu laka, mimi nilifungwa na Suleimani mtoto wa Daudi. Juu Suleimani mtoto wa Daudi anaitwa Solomoni, alikuwa anafunga majini kuiraboti ndani ya machupa. Ile maneno mashehe wanafahamu, ni lazima mtu atakuwa na kile kipawa, kama jini anampanda fulani, mtoe mtie ndani ya chupa, tupa baharini. Sasa huyo mjamaa alikuwa anatupa popote pale, anatupa tupa majini vinabaki baki hivyo. Sasa alipofungua ndio kile kijini kinamwambia, nilifungwa na Sulemani mtoto Daudi, akaniambia atakayekufungua atakuwa chakula chako. Bwana pale kwa pale mikojo tetemeka. Mnajua wenyewe mnapeleka masaa Francis, nitaenda kule kule kuzimu.
Audio input.
Sheikh nipatie tu dua na kafara mpaka nipate mali. Wewe unajua mali utaipata kwa njia ya urahisi tu, mpaka uingie mwa sheria ya kishetani. Hapo moja kwa moja ile kijini kinamwambia nitakumeza. Sasa bwana alikuwa anapenda anapata, kumbe anapatikana mashehe. Hata mwana sote kabisa. Analalamika sasa. Anaita ng'ambo na ng'ambo. Kati ya pori hapa, kwenda kisampu anakuja hapa. Ya ikhwani, ya ikhwani, ya ikhwani, ya ikhwani, ya ikhwani. Ndugu zangu wenzetu mkuje. Jamani njooni njooni. Ndio kunakuja jeshi la watu, wanakuja ng'ambo na ng'ambo, wanamwambia kwamba mundu ulidna maraitu rajul mithlu hadha idha wasala hunalika saktul. Tangu siku tulizaliwa hatujaona mtu mmoja kama wewe unaye pale. Tukaja karibu yako, huenda atakuwa sisi wote, kwa kuwa mikono yake ni mirefu na miguu yake ni ndefu, atakuwa sisi wote. Swala Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unaona pale mwenye kupenda kuona, kupenda kuona vingine haujaviona. Sasa wale watu wanamwambia ya jini lakad hakufakulu, wewe shetani wewe una sheria ummeze. Kwa kuwa hatujaona mtu alikuchokoza ummeze. Wazee wasema watoto mtaona kinyamu mnapenda kuona mtakipata. Amini mtakiona. Lazima hakuwa wanawake walikuwa wanatembea uchi siku hizi. Kwa watu walikuwa wanajisalika na matoto mpaka unaona mwili wake anasema mimi huyo vilikuwepo. Sasa vile vyote vinakuja ni vitimbi vya Lutu wakati wa Sodoma na Gomora. Vinakuja. Sasa mtume anaongea kwamba idani bilisi furati. Ndio pale sasa tuliacha kile kipande cha pili. Wakati wanarudia, Mwenyezi Mungu akuletea magonjwa, ujue jinsi ya kuiondoa dada yangu. Magonjwa nyingi inatoka kwa sababu ya amali ya kutoka. Kila mwenye kuwa na magonjwa leo akipima kutoka sadaka na zaka, magonjwa yake itakuwa rahisi kumalizika. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad.
Sallallahu
Kila mwenye kuwa na problem, mashimo yako inatangaa, wewe toa sadaka, utakuta mashimo yenyewe bila dua mwenyewe. Wewe mwenyewe mke wako hazai, toa sadaka nyingi na zaka nyingi, utafunguliwa. Leo ndio tutawajua wanani walikuwa na maproblem, wanani wanajifunga. Hata kuwasumbua mashehe, shehe niombe dua, shehe nipate hivi, unampelekea mimi fulani inaenea na dua.
Anakwambia tosha wewe mwenyewe utakase mali yako kwa kujifungua. Maradhi nyingi inapona kwa sababu ya kutosha na kufungua mikono, ili usababishie Mwenyezi Mungu acheke, Mwenyezi Mungu akusikilie huruma. Ila ni sura kipindi kamili anasema kwamba akitokea kipande kingine cha mtu. Riwaya ya kwanza inasema nisfu, maana kipande cha mtu, na riwaya ya pili inasema ni kipasu, maana ni pua moja, jicho moja, kinywa upande mmoja, mkono moja na mguu mmoja. Na riwaya ya pili inasema kwamba, ya kwanza inasema ni kipande cha mtu, maana mfupi, kanatoka pale kwa pale, bwana hajui kanatoka wapi kale kipande, kanamwambia kaifa ya ghaniyu bakhil, vipi huyu mtajiri mchoyo? Njoo jina lake Ghaniyu Bakhilu. Na kwa mkuta mtu unamwambia Bakhilu maana mchoyo, kwanza hausiki sana. Kwani sisi tukataje ile jina mchoyo? Mimi sikumchoyo bwana, mimi sikumchoyo. Yeye akamwambia bwana huko mchoyo. Umwambie yule mtu, umwambie usipe kile kilema, sina mchoyo. Lakini tuwe ni watu wenye kufanya amali swalia. Kipande cha mtu kinatoka. Alipotoka kipande cha mtu kinamwambia yule jini, kinamwambia yule tajiri, hal achie ulika. Wewe mchoyo, wewe mtajiri, wewe mtu wa mali, hapa unatangatanga dunia nzima, angalia jeshi kubwa lile linakataa kukusaidia. Mimi nakuja nikusaidie, unasema nikusaidie? Nikusaidie? Jamaa anaona kweli. Huyo mjamaa huyo ni mrefu zaidi, karibu kichwa chake sione kule, na kaweka fupi, sijakuonaga. Sasa unapenda na kaweka fupi, mnichangie kwa kuwa kafupi ka mtu kakipasu ka mtu, na huyo mtu ni mrefu, unapenda mnichangie.